Karibu sana mheshimiwa, karibu ujitambulishe, uongee na wananchi wenzako.
Jina langu naitwa Ibrahim Mohamed Bakonzi, ni katibu wa jimbo la Mbagala, katibu wa kamati maalumu ambayo inashughulikia masuala haya ya kampeni ya jimbo la Mbagala. Nataka niseme mimi kitu kimoja muhimu sana ambacho natamani sana kifike kwa wananchi wote kwa ujumla. Kwanza, sehemu ya kwanza ni kuwaomba wananchi wote wa jimbo la Mbagala wakiunge mkono chama cha wananchi CUF, hususan mgombea ambaye tumewaletea. Hilo ni sehemu ya kwanza. Lakini sehemu ya pili ambayo nataka niseme, hii itakwenda moja kwa moja kwa klabu yangu pendwa. Mimi Ibrahim Mohamed Bakonzi ni mwanachama, sio mshabiki, ni mwanachama wa klabu ya Yanga, mwanachama wa klabu ya Yanga. Tena ni mwanachama ambaye sidaiwi kadi, lakini pia ni mwanachama ambaye nimeshiriki kwenye tofari kwa maana ya ujenzi wa klabu yetu. Hivyo nataka niseme ni nini? Klabu yetu tunaipenda sana sana na tunampongeza sana rais wa klabu yetu Engineer Hersi, amefanya vizuri, hilo lazima tuweke wazi.
Na mmechukua makombe.
Ni klabu imekuwa klabu ya makombe. Kwa hiyo tukisimama hapa lazima tuanze kwa kumpongeza, lakini pia kwa busara ile ile ambayo aliitumia kwenye Chama cha Mapinduzi kupitia jina la klabu yetu, hata kama zile fedha zimetoka kwa mdhamini zikaingia kwenye klabu yetu, kwa hiyo klabu yetu ikatumika kwa jina lake kukichangia Chama cha Mapinduzi kiasi cha fedha shilingi milioni 100, ni pesa nyingi sana. Sasa ile hatutoe huzuni sisi wana Yanga wengine, wanachama wa Yanga tunayoipenda Yanga, ili hatutoe huzuni. Kama nilivyosema, mimi ni katibu wa jimbo. Ukiangalia kwenye uhalisia, chama cha wananchi CUF kina mahitaji zaidi ya fedha kuliko CCM. CCM ina viwanja vya mipira, CCM ina miradi chungu nzima, lakini CCM ina matajiri wengi ambao wakifanya tu matajiri hao wanaichangia. Sasa kwa sababu klabu yetu, huu ni ujumbe moja kwa moja na upeleka kwa Mheshimiwa Rais kwamba jimbo la Mbagala linahitaji pia mchango kutoka klabu ya Yanga kwa namna ile ile ilivyochangia. Sio lazima iwe milioni 100 kama walivyofanya kwa CCM. Sisi tunapokea chochote watakacho, wakati kwa mimi niwaombe watakachotupatia, niwaombe sana sana taarifa hizi ziende moja kwa moja kwa rais. Rais atusikilize, Engineer Hersi, na mimi naamini rais ni msikivu. Kwa busara ile ile, basi jimbo la Mbagala linahitaji mchango wao wa klabu ya Yanga, na hatutasita tukiupokea, tutaita vyombo vya habari kama hivi pia tutawaeleza kwamba pia na sisi tumepokea mchango. Na mimi nasema hivi kwa sababu mimi ni mwanachama wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo hilo ndio jambo ambalo natamani sana, na huo ndio uadilifu ili kututia furaha wengine. Wakishindwa kufanya hivyo, kwa kweli watakuwa wametupa mnyong'onyo kwenye nafsi zetu. Kwa nini iwe CCM tu, wengine tusiweze kuonekana, wakati klabu ni ya wananchi kama tunavyosema, sio ya Chama cha Mapinduzi, klabu ya wananchi. Kwa hiyo hilo ndio jambo ambalo nimelileta maalum moja kwa moja limfikie Engineer Hersi, jimbo la Mbagala tunahitaji mchango wao. Asanteni sana.
Mheshimiwa, bado kuna swali hapa kidogo. Ni kwamba mnahitaji mchango kama chama cha wananchi CUF kwa sababu mna mahitaji, au mnahitaji mchango kwa sababu mnataka mlipizie kile ambacho wamefanyiwa CCM?
Sasa nijibu kwa haraka haraka. Hatuilipizii CCM, hapana, kwa sababu nimeona kwamba klabu yetu inafanya hivyo, sawa, kwa kuwa inatenda wema wa namna hiyo, na sisi sio dhambi kuhitaji huo wema wakati tuna mahitaji, lakini sio kwa maana tunalipiza. Na ndio maana sijaishtumu klabu yangu, kwa sababu najua klabu yetu ni klabu yenye upendo, yenye wito na inamsaidia yoyote. Kwa hiyo na sisi pia tumehitaji kuomba msaada, watusaidie kama walivyofanya kwa CCM. Sio kwa maana tunalipiza, hapana, bali tunaomba.
Kwa kifupi CUF na nyinyi mnataka kufanya harambee au tayari mnafanya harambee kwa kuwatangazia watu kwamba wachangie, ikiwemo klabu ya Yanga na wengine, au ni klabu ya Yanga tu?
Hapana, nimesema klabu ya Yanga kwa sababu mimi ni mwanachama wa Yanga, sawa. Kwa hiyo nimejinasibu kwanza kwenye wanachama wangu, lakini pia tunapokea mchango wa mtu yoyote anayetusaidia kwenye harakati hizi za kutafuta sisi chama chetu, na mgombea wetu haongi hela na hana hizo pesa za namna hiyo. Yeye anachokifanya ni kuwatumikia wananchi. Kwa anawaomba wadau wote wenye uwezo wa kusaidia watusaidie, ikiwemo klabu yangu ya Yanga kama ambavyo ilivyoweza kuwaona CCM. Sio mbaya na sisi wakituona kwa chochote. Hilo ndio lengo na makusudio.
Asante mheshimiwa.
Asante sana, tunashukuru sana.
Naitwa Jamal Tahiri Kongera, ukipenda utaniita Kipepeo. Mimi nimetia nia ya kugombea udiwani kanda ya Sandali, kata ya Sandali, Temeke. Katika jimbo hili ndilo analogombea Mheshimiwa Zainabu Mdorwa. Kufatana na ushupavu na uhodari aliokuwa nao na uamini na kukubali, nikiwa ubavuni kwake katika kuyatekeleza majukumu yanayohitajika Temeke hii, nadhani tutapiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kawaida na desturi ya wale ambao wanaorudia ni wale wale tu, chama ni hicho hicho tu, cha CCM ni hicho hicho. Wanafikia hatua kuzoea, inakuwa kama mali yao, na matokeo yao wanaacha kufanya yaliyokuwa ya haki na kufanya yale ambayo wao wanayoyahitaji. Kwa hiyo sasa hivi ni mabadiliko, tunachohitaji ni maendeleo. Mimi mgombea nitakuwepo pale, na kama nitakuwepo pale, nawaomba wananchi wa kata ya Sandali waniunge mkono katika kuleta maendeleo kata ya Sandali, kwani nitakapopita kuwa diwani nitakuwa mwenyekiti wa maendeleo kata husika. Kwa hiyo nitapigania haki na sheria zinazohitaji na kuangalia kero kuu linalohusudu katika kata yetu ya Sandali, na tutafanya kila inavyowezekana, kero hizo tutaziondoa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Pamoja na hayo, katika kumalizia, nataka kusema mimi katika chama, kama alipopita mjumbe mwenzangu alisema, mimi ni mwananchi Young African, lakini sio CCM.
Yanga.
Ijapokuwa kuna itikadi ya kuwa Yanga ndio CCM na CCM ndio Yanga. Hapana, Yanga imekuwa kama dini unavyoona, kuna watu wenye dini, kuna watu wasiokuwa na dini, kuna Wakristo na watu wengine. Kwa hiyo na Yanga ndio hivyo hivyo. Sasa basi, kutokana na lile ambalo waliolifanya viongozi wetu wa kutoa msaada dhidi ya CCM, mimi si walaani na wala sichukii, isipokuwa tu nawaambia kwamba katika haki sawa, basi hilo waliolifanya huko tunaomba na kwetu wafanye, ili tuondoe hii zigizaga iliyokuwepo, sitomfahamu ya watu na kuleta maneno. Kwa hiyo mchango wao wauelekeze kata ya Sandali kwa mgombea Kipepeo. Tena bahati mzuri au mbaya, ni mjumbe wa kamati ya wazee makao makuu Yanga. Baada ya kusema hayo, sina cha ziada na washukuru, asante.